Ladies and gentlemen, leo hii tumepata fursa ya kufanya exclusive na Mr. Konki Dudu Baya. Mimi napenda kumuita mjomba. Tuna mengi ambayo nataka tujadili nayo ambayo yana trend sasa hivi mtandaoni. Sasa leo hii cha kufanya usitoke mbali na TV yako na usisahau kusubscribe katika mitandao yetu yote ya kijamii na usisahau kutufollow, kutulike na kutucomment. Inakuwaje ndugu yangu?
Mzuka mwingi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Naona tumebadilisha muonekano 2025 tumekuja na muonekano mpya.
Ya ni mnyoo wangu pendwa, lakini sometimes nikiwa sina movement waga naachia nywele zangu zirefuke, ndevu zangu zirefuke, so sipendagi kuwa na muonekano mmoja, na kama ningekuwa napenda kusuka basi ningekuwa na nywele msitu, kwa sababu nywele zangu ni zenye rutuba na nimerithi kwa mamangu mzazi, so nina nywele, nina utajiri wa nywele, so nazipenda. Kwa hiyo sometimes waga naziosha sana na shampoo na nini na vitu kama hivyo, lakini inafika tu kipindi na change style, so ndio muonekano mpya 2025. Nafikiri umnyoo nitakaa nao sana huu mwaka wote mpaka unaisha.
Nilipokuona nikasema 2025 Dudu Baya ameamua kutujia kijenzi jenzi. Nikasema kwamba Dudu Baya naye sasa hivi sijui kwamba anataka watoto wa 2000.
Siwezi, wale ni watoto wangu, watoto 2000 ni maanko zangu, so sina biashara kama hizo za kishetani. Mimi ni son of God, man of God, so mtoto wa mwenzio naye ni wako. Siwezi kutembea na binti ambaye ni umri wa mtoto wangu. So I do respect my society. Napenda new generation iniite uncle kama nyinyi mnavyoniita. So Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kwangu.
Maana wasanii wanapenda sana watoto wa 2000. Unamwona Harmonize yuko na kitoto cha 2000 sasa hivi. Sijui umemuona sijui.
Inategemea na akili ya mtu na malengo ya mtu. Sasa mi mtoto mwaka 2000 atanishauri nini zaidi ya kuniambia twende kidimbwi? Atanishauri nini zaidi ya kuniambia twende Element? Sababu ndo anachipukia starehe, lakini kwa mimi starehe nishapiga chini. Na ndio maana mimi naweza nikakaa nyumbani mwezi mzima, nakaa nyumbani miezi miwili. I don't go nowhere. Nafanya kila kitu nyumbani, nafanya kila kitu kwenye miamala. Mimi na starehe si za kukesha nishapiga chini. Sijui mambo ya K, sijui ya nyapu nishapiga chini. Na ndio maana mimi sijawahi kumchumbia mwanamke, sijui kuoa. So sasa hivi niko tayari kuoa kwa nahitaji mwanamke ambaye na yeye alishapiga chini starehe na alishatembea, alishakinai. Na naamini nikipata mwanamke ambaye kashakinai starehe, kama mimi hivyo kinai starehe, tutakuwa na better family, tutakuwa na better marriage, tutakuwa na watoto bora. Shanelo, kwa sababu mimi kama leo Jumamosi, ingekuwa zamani wakati kwanza mimi starehe za hivyo nimeziacha toka 2007. 2007, 2008 na 9 kushuka chini. Kweli kuwa hata lazima tu na washawasha tu niwashe gari niende Rose Garden. Yaani mnapiga tu misele sijui nini. Hayo yote tuishamaliza. Mimi siwezi kuwa mshamba wa gari. Siwezi kuwa mshamba kwenye mabaa kwenye manini. Kila kitu nikitaka kusikiliza mziki nitasikiliza mziki nyumbani. Nikiona kwenye TV labda watoto wanaangalia wanachokitaka wao, nitaingia kwenye YouTube, nitaingia TikTok, nitaingia Instagram. Kwa hiyo kila kitu nakimaliza nyumbani. Na ninapenda sana sebule kwa sasa, tofauti na miaka ya zamani. Shine Rose napenda sana sitting room kuliko. Kwa hiyo nikipata mwanamke ambaye
Ngoja. Basi ni
kwa mfano hapa katikati hapa, mimi ni msema kweli. Nimepata wanawake kama wawili. Sasa huyo mmoja sasa hatukudumu hata wiki. Kwa maana gani? Mimi sihitaji kwenda out. Yeye anataka kwenda out. Yeye anafika hatua kila kitu unamwekea, kama ni kinywaji anakunywa huko, mna enjoy, mnapunga upepo na si unajua home inavyokaa. Maji haya hapa baharini nini. Lakini yeye akishakunywa anakwambia twende kwa fulani. Yaani twende bar fulani, twende, yani anataka hiyo misele. Yaani hawezi pombe za nyumbani. Kwa hiyo ilinifika hatua mpaka saa 7 usiku nikawa na kwa hiyo nilikuja tukaona huyu bado anapenda misele. Huyo tukaachana. Baadaye akaja mwingine.
Huyo mwingine yeye anakwambia hivi, kwanza anavuta sigara kama kibuyu. Na mimi na mwanamke anayevuta sigara ni tofauti kabisa. Yaani mimi vitu vya moshi ni tofauti. Ile ukatu ile hivi anawasha sigara, nikamwambia unavuta sigara yeye. Naenda ukavuta kule nje. Kwa akawa anatoka anavuta, akimaliza anarudi anakaa anakunywa. Kwa hiyo nikamuuliza, kwa hiyo how many sticks you can smoke per day? Stick ngapi unaweza ukavuta? Akaniambia no, mimi nikiwa nakunywa ili nipate steam ndio nawasha navuta sigara. Ila kama sinywi pombe sivuti. Bangi navuta. Okay. Huyo yeye hata sikulala naye. Kwa hiyo ilifika tu time ananiambia mimi pombe za nyumbani siwezi mpaka niende kwenye makelele kwenye mziki sijui na nini. Kwa hiyo nikamwambia nataka kwenda wapi? Nataka niende Kibo sijui wapi. Kaambia poa. Nikampa nauli.
Sepa.
Hakuamini. Yes, hakuamini. Kaambia kesho, nikaambia kesho mimi ni Jumapili. Leo ni Jumamosi. Nataka nilale mapema, niamke asubuhi nifanye mazoezi japokuwa ni Jumapili. Alafu ikifika saa 4 mimi natakiwa niwe ibadani. Kwa hiyo natakiwa nilale mapema, sitaki kwenda kwenye ibada nikiwa na usingizi. Kwa hiyo siwezi kukaa sebuleni hapa kukesha. Kwa hiyo is better chukua usafiri. Akasema. Natoka siku mimi sikutaka hata kumpigia simu kwa sababu tu jinsi nilivyokaa naye tu kuona nikajua huyu watu hatuwezi kwenda naye, na namba yake nikafuta vile vile.
Okay, sawa Konki, sasa nataka tujadili kitu hiki hapa hiki. Unajua sasa hivi ni nyakati za uchaguzi na mambo yamekuwa mengi sana. Tumeona CCM Dodoma, tumeweza kuona Chadema Mlimani City. Nataka tuongee kitu kimoja katika swala zima la upande wa burudani. Hivi CCM walikuwa wana haja ya kuita wasanii wote wa Bongo Flava katika mkutano wao?
Ilikuwa haina haja kwa sababu wajumbe wote wa Chama cha Mapinduzi they must come there kwa sababu ni mkutano wao, lazima waje. Sasa burudani ya nini? Wangefanya mkutano wao, wakafuata protocol, mkutano ukiisha wangekuwa labda CCM wameandaa tamasha uwanja wa Uhuru, nani uwanja wa Jamhuri Dodoma, au kwenye ukumbi wote, kwamba wajumbe watakaojisikia kwenda kwenye show usiku huo na wasanii watakuwepo hao walioenda kuperform kwenye mkutano, na kiingilio kikawepo, wakachangisha pesa kwa ajili ya charity kupeleka kwa watoto yatima na kwenye afya na nini, ingekuwa ni bonge la idea. Ushanielewa? Hizo siku mbili wasanii wote waliowakusanya pale wangeimba Ijumaa hawa, nani Jumamosi hawa, Jumapili wakaimba, au wote wangeimba. Na wana Dodoma wote wakakusanyika pale, wapenda burudani wakaenda. Sasa nyinyi mko kwenye mkutano wenyewe, kwenye ukumbi wenu, wajumbe lazima wawepo, hakuna kiingilio, haina kwamba mlete burudani kuvuta watu. Sasa burudani ya nini? Matokeo yake ratiba ina banana, msanii anaimba dakika 3. Subiri kidogo, unamkata si msanii. Ndio basi tukizunguka kwenye matamasha makubwa kama festival hizi, si fiesta na wengine, unaambiwa kabisa Dudu Baya wewe utaimba kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 1:30. Saa 1:30 anaimba Rayvanny mpaka saa 2, yani nusu saa nusu saa. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa anatoka fulani na fulani naingia mimi. Kwa hiyo ile nusu saa unaipangia kabisa wewe na DJ wako, bwana mwanangu tunaanzia ipi? Tunaanzia hii, tunamalizia hii. Na kweli ikifika nukta unashuka, unaenda kutulia zako, anaingia mwingine. Ndio maana ya program, ndio maana ya ratiba. Lakini mara sio unaimba haya si nini Harmonize tulia kidogo, unamkata stimu msanii. Wajaribu kuelewa, sisi tukiwa jukwani sio tu kurukaruka tunaumia. Kwanza tuna enjoy. Mwanamuziki anaanza kwanza kuupenda muziki wake yeye mwenyewe, ndio unaenda kwa mashabiki. Huwezi wewe ukachukia cha kwako afu ukapeleka kwa walaji. Na ndio maana ukitaka kufanikiwa hata kwenye maisha ufanye biashara au kazi unayoipenda. Kwaona sisi tukiwa jukwani, na ndio maana msanii akiimba sehemu hakuna watu, hata kama amelipwa bilioni 1 anajisikia nyonge, yani anajisikia vibaya. Kwa nini kuna viti? Kwa nini hakuna watu? Hata kama amelipwa how much? La kwanza msanii, na ndio maana tukiwaga hata kwenye hoteli hivi tumekaa, show labda inarushwa live, ukishaanza kuona tu kwenye uwanja watu wanaja Yesu, unasema yes, mizuki inaanza kukupanda ukiwa chumbani kabla hujaenda kwenye tukio. Kama ni ukumbini, hata kama hakuna TV inaonyesha live, simu muda wote. Vipi mwanangu? Kunaendeleaje? Watu wana I say no hapa nje, yani watu wamejaa na wengine wanaingia, yani mwanangu tayari mizuka. Lakini mwanangu ukipiga simu saa 5 usiku, bwana vipi? Si mwanangu, yani watu bado kabisa, yani bado, yani ndani kuna watu 10 tu.
Yaani mizuka yote inakukata japo kuwa promoter kakulipa. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo hatujisikiagi vizuri kuimbia viti. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo mashabiki lazima waelewe hivyo. Nguvu ya msanii ni mashabiki. Ushanielewa? Kwa hiyo unapomkata stimu msanii eti dakika 3 mara unamtulia kidogo, unamtoa, unamdisappoint. Kwa hiyo nawashauri CCM kwa sababu wanapenda wasanii kuwa kwenye shughuli zao, basi chukua wasanii wanaoendana na ratiba. Kama ni watano wanatosha kutokana na shughuli yenu. Kama uchaguzi wa Magufuli nilikuwa nafuatilia, wasanii wako 30 sio 40. Katibu mwenezi kipindi hicho ni Humphrey Polepole. Msanii dakika 5, haya inatosha inatosha. Anapanda sio mwenyekiti wa CCM mkoa, anaongea anaongea anaongea, mara anapanda sio nani. Baadaye anakuja Baraka anapanda baada dakika 3, inatosha inatosha. Kwa hiyo hili jambo la wasanii kuambiwa inatosha inatosha, sijui dakika 3 sio ngapi, hilo halijaanza kwa Amos Makalla, katibu mwenezi wa sasa hivi. You get me?
I'm get you. Sasa nataka umpe neno moja Rayvanny. Rayvanny ameweza kumtoa chozi TID. Na baada ya ile show ya Dodoma, baadaye usiku wake after party akawa ameenda club. Rayvanny akawa ameimba nyimbo ya TID mbele ya TID mwenyewe ya zamani. TID akawa ametoa chozi. Inaonekana Rayvanny ni msanii ambaye yupo karibu sana na malejendari, maana nishai kuona collab yako wewe pamoja na Rayvanny. Una neno gani kwa TID na Rayvanny baada ya hiki kitu ambacho kimetokea? Ni kitu ambacho kimetrend sana mtandaoni.
Mimi binafsi kama Dudu Baya Mamba Oil Chafu Konki Tatu Master, siwezi kuimba wimbo wa msanii yoyote, yani wimbo mzima. Hicho ni kipaji kingine, sio? Unanielewa? Kuna nyimbo ya msanii naipenda, lakini naweza nikaimba chorus tu, verse zile zingine mashairi yote nisiyaimbe. Rayvanny katika wasanii ambao wanaweza kuimba kopi ya nyimbo zingine za watu, katika hiyo list ya wasanii yumo. Hata TID mwenyewe anaweza kuimba kopi, anaimbaga kopi za Marekani wapi za kizungu. He can do that. Msanii mwingine anaweza kaimba kopi, hata Diamond hawezi kuimba kopi. Ni wachache wenye paji, na wengi sana wanaoimba kopi, yani nyimbo za watu mwanzo mwisho kama ambavyo kaimba mwenye nyimbo, wengi huwaga hawana majina sana, huwaga hawavumi sana. Sio, umeelewa vizuri? Angalia hata kwenye mashindano mengi sana, sijui Tusker Project Fame, angalia BSS, angalia hata nje, ni wachache sana wanaokuja kuwa na majina makubwa sababu ya kuimba kopi. Na ukienda kwenye makumbi ya starehe kama wanaoimba karaoke, wanaimba kopi za nyimbo, huwaga hawatoki kuwa mastaa kwa nyimbo zao. Lakini kuna wengine wanabahatika kama Rayvanny anakuwa star, lakini anaweza akaimba kopi. Kwa mimi siwezi kushangaa kwa Rayvanny kuimba kopi ya nyimbo ya TID. TID labda tukalia kwa furaha, machozi ya furaha na nini, surprise na vitu kama hivyo, lakini kwa Rayvanny kuimba nyimbo yoyote ile anaweza.